Tuna parokia, si ndio? Mnafikiri mnastahili kuwa parokia? Mna kitu. Nani kasema? Na mnapiga makofi ya nini wakati sina mpango wa kuwafanyia parokia leo? Basi kwa juhudi mlizoonyesha kubwa sana kwa kipindi kifupi nilichowafahamu, naamini kabisa mnastahili kuwa parokia. Kwa hiyo leo basi saa 5:25 na tangaza rasmi kwamba ninyi ni parokia. Kwa hiyo mnakuwa parokia namba 57 katika jimbo letu, na tunamshukuru Mungu kwa sababu kwa kipindi cha miaka 9 tumetoka kuanzia parokia 33 mpaka 57. Ni maendeleo makubwa sana. Sasa baada ya kupata parokia tunahitaji paroko. Parokia bila paroko haiendi, si ndio? Basi namshukuru Mwenyezi alitupa vijana wenye uwezo mkubwa. Namshukuru pia mkuu wa shirika aliyekubali kutupa kijana mchapakazi motomoto awe paroko wa kwanza katika parokia hii mpya. Basi aliyeteuliwa kuwa paroko wetu wa kwanza ni Padre Grayson ambaye mnamfahamu sana. Karibu baba. Kwa hiyo sasa ninamvisha uparoko rasmi. Kwa nafasi naomba nimshukuru sana Padre Godian ambaye alikuwa paroko wetu mahali hapa, yeye pamoja na halmashauri tendaji ya parokia ya Chamwino. Sijui kuna kiongozi kutoka Chamwino, naomba uje baba, naomba uje. Amekuja mwenyekiti mwenyewe, walivyotupenda. Asante sana. Naomba mwenyekiti upeleke salamu zangu kwa paroko na uongozi wote wa Chamwino. Yuko wapi? Basi atajiunga na sisi watakapofika tutamuona. Oh. Karibu paroko. Ndio mimi habari yako, karibu sana. Karibu, karibu. Basi simama hapo basi pale. Naomba tuwapongeze sana kwa upendo wao kwetu. Na niwaambie kwamba mwenyekiti, umbiliko kodi isikatike, tuendelee kuwanyonyesha kidogo kidogo, japo kwa mbali, lakini basi msiwasahau jumla. Hebu paroko. Wewe sio paroko tena hapa wewe. Kwa kweli Chamwino. Asanteni sana, naomba mkaketi, nashukuru. Wale ambao walikuwa viongozi katika parokia teule naomba waje, ambao ninawateua rasmi kuwa viongozi katika parokia hii mpya. Viongozi, mwenyekiti na pamoja. Na wakati huo huo tumeibadili jina parokia hii. Jina rasmi itakuwa Yohane Merlini, sawa eh?
Sasa waheshimiwa hao watakula kiapo kwa kanisa Katoliki kwa kusali sala ya Nasadiki. Ataanza paroko, alafu wote watasali pamoja nao na sisi wengine tunajiunga nao kwa pamoja.
Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Nasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Alishuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba. Atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana anamleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, na ungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina.
Kwa kitendo hicho nimewasimika rasmi kama viongozi wenu, naomba mwapokee. Tupige makofi. Asanteni sana halmashauri tendaji ya parokia Buigiri, mnaweza mkarudi mahali penu na kwaya tuwapandishe kwa nguvu.